Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao.
Imekata dakika 3 baada ya kugonga saa 3 kamili majira ya Afrika Mashariki. Mpenzi msikilizaji, popote ulipo, natumai hu buheri wa afya. Hujambo na karibu. Mimi ni Martha Oko.
001 FM, Uketo Mwambao.
Waziri Kabogo amesema kuwa wazazi au walezi watakaopatikana na hatia ya kuachia watoto wao kutumia simu zenyewe uwezo wa kufikia maudhui yasiyofaa kama vile ponografia watachukuliwa hatua za kisheria. Ameongeza kuwa serikali imejipanga kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti maudhui mitandaoni, huku akisisitiza jukumu la msingi la mzazi kuhakikisha mtoto hahusiki na matumizi mabaya ya teknolojia. Aidha, ameahidi kuwa wizara yake itazindua kampeni ya kitaifa ya elimu kwa umma kuhusu hatari za maudhui hatarishi kwa watoto na umuhimu wa matumizi salama ya mitandao. Kwa hivyo, wazazi wote wanahimizwa kuhakikisha kuwa vifaa vya kielektroniki vinavyotumiwa na watoto wao vina vichujio vya kudhibiti maudhui na wanazingatia usalama wa kidijitali.
001 FM, Uketo Mwambao.
Tume ya kudhibiti na kusimamia kamari nchini, yaani Betting Control and Licensing Board, imependekeza hatua kali dhidi ya kudhibiti shughuli za kamari na michezo ya kubahatisha huku nchini. Hii ni sehemu ya juhudi ya kupunguza utegemezi wa kamari na kuhakikisha uwajibikaji katika sekta hii inayokuwa kwa kasi. Kati ya mapendekezo yaliyotolewa ni pamoja na hatua kali za usajili kwa wateja. Kila mcheza kamari atalazimika kupigwa picha akiwa anashikilia kitambulisho chake rasmi cha kitaifa wakati wa usajili. Hatua hii inalenga kuthibitisha umri na utambulisho wa kila mteja. Zaidi ya hayo, kampuni yoyote inayotaka kuanzisha duka la kamari la kiwango cha chini italazimika kuwa na mtaji wa angalau shilingi milioni 50 kabla ya kupewa leseni ya kuendesha shughuli zake. Tume hiyo pia inapendekeza utekelezaji wa mifumo ya kisasa ya uthibitishaji ya wachezaji kwa kutumia teknolojia ya biometric, ikiwa ni pamoja na utambulizi wa uso au alama za vidole kwa kila akaunti mpya inayofunguliwa. Katika pendekezo lingine, kampuni za kamari zitatakiwa kuonyesha uwezekaji mkubwa wa kifedha kabla ya kupewa leseni ya kuingia sokoni. Hii ni kuhakikisha kwamba kampuni zinazoingia katika sekta hii zina nia dhati na uwezo wa kuendesha biashara kwa uwajibikaji. Pia leseni zote zitahitajika kiambitisho maalum cha ruhusa ya kuendesha michezo ya kubahatisha. Hii ni kuhakikisha kuwa kila aina ya mchezo unaoendeshwa umepata idhini maalum kutoka kwa bodi hiyo. Na hatimaye, bodi hiyo inapendekeza kuwepo kwa kikomo cha kiasi cha dau na kiwango cha hasara kwa siku. Wachezaji pia watapewa time out ya lazima, yaani kipindi cha mapumziko baada ya kucheza kwa muda fulani ili kudhibiti utegemezi wa kamari. Hatua hizi zote zimepangwa kwa lengo la kudhibiti mazoea ya kamari kupita kiasi, kulinda watumiaji hasa vijana na kuhakikisha kuwa kampuni zinawajibika kijamii.
001 FM, Uketo Mwambao.
Katika juhudi za kuimarisha uwajibikaji na uwazi ndani ya huduma ya polisi, seneta mteule Karen Nyamu amepeleka hoja katika seneti akitaka serikali kuu kufungua kamera za usalama maarufu kama CCTV katika vituo vyote vya polisi nchini. Seneta Nyamu anaitaka Wizara ya Usalama wa Ndani kuhakikisha kwamba mifumo hii ya CCTV inafuatilia kwa wakati halisi na kwamba picha za video zinahifadhiwa kwa usalama ili zitumiwe wakati wa uchunguzi na mashauri ya kisheria. Kwa mujibu wa Karen Nyamu, hatua hii inalenga kukuza uwazi, uwajibikaji na kulinda haki za raia pamoja na maafisa wa polisi wenyewe. Aidha, seneta huyo pia amependekeza kuendeleza kwa mpango wa kidijitali wa kurekodi matukio katika vitabu vya Occurrence Book kama sehemu ya mageuzi ya polisi yanayolenga kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Ikiwa hoja hiyo itapitishwa, huenda ikaleta mabadiliko makubwa katika usimamizi wa usalama na haki nchini.
001 FM, Uketo Mwambao.
Katika juhudi za kutafuta suluhisho kwa changamoto ya ukosefu wa ajira inayowaandama vijana wengi wa Mombasa, baadhi ya wakazi wameelekeza kilio chao kwa mamlaka ya bandari ya Kenya wakitaka kurejeshwa kwa mfumo wa ajira wa muda mfupi uliokuwa ukijulikana kama White Card. Mfumo huu wa ajira wa mkataba wa muda mfupi uliwahi kuwapa fursa vijana wa maeneo ya pwani kujipatia kipato kupitia kazi mbalimbali bandarini kabla ya kusitishwa. Wakazi wanasema kwamba kurejeshwa kwa mfumo huu kutasaidia pakubwa kupunguza idadi ya vijana wanaozurura mitaani bila kazi. Kwa mujibu wa wakazi hao, kutokuwepo kwa ajira kumewasukuma vijana wengi kujiingiza katika matumizi ya dawa ya kulevya na uhalifu, hali ambayo imeathiri vibaya jamii na usalama wa eneo hilo. Sasa wanatoa wito kwa serikali na wadau husika kuweka mikakati thabiti ya kuwezesha vijana ili kuwajenga mustakabali bora na kuokoa kizazi kijacho.
001 FM, Uketo Mwambao.
Wizara ya Afya imewataka wananchi kuwa watulivu huku uchunguzi ukiendelea kufanyika kuhusu vifo vya watu wanne vilivyotokea katika mazingira ya kutatanisha jijini Mombasa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Patrick Amoth amesema kuwa tayari sampuli zimechukuliwa kutoka miili ya marehemu na kupelekwa katika taasisi ya utafiti wa matibabu ya Kenya KEMRI kwa uchunguzi wa kina kubaini chanzo halisi cha vifo hivyo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya inasema inaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali ya kaunti ya Mombasa kuhakikisha kuwa hali inadhibitiwa na hakuna hatari zaidi inayoweza kutokea. Wizara imewahimiza wananchi kuripoti visa vyovyote vya magonjwa yasiyo ya kawaida katika vituo vya afya vilivyo karibu nao, huku ikisisitiza kuwa usalama wa afya umma ni kipaumbele chake kikuu.
001 FM, Uketo Mwambao.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amepinga vikali madai kwamba serikali inaficha idadi halisi ya watu waliopoteza maisha wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa nchini. Waziri Murkomen amewataka wale wanadai kuwa na takwimu tofauti kuwasilisha ushahidi wa kweli na kuthibitishwa. Waziri huyo amesema kuwa serikali imekuwa wazi katika kutoa taarifa kuhusu hali ya usalama na matukio yote yanayohusiana na maandamano. Ameongeza kuwa kueneza habari zisizothibitishwa ni kuchochea taharuki miongoni mwa wananchi.
And therefore, if someone has a higher numbers than us, than the National Police Service, there is no problem. These are both national government institutions. They are national institutions. And there is no reason why they cannot meet and work on tallying those numbers for reasons of accountability. So my belief is that we want to see the list that comes from Kenya National Human Rights Commission. Sometimes, these numbers also mix up with people who have died on other situations, either accidents or somebody who has died out of sickness. Some may be added to the number or some may be subtracted in the numbers that the police has given. So there is, for avoidance of doubt, there's no, if the numbers eventually is tallied and it becomes 61 beyond the numbers that have been
Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto amesema kuwa kauli ya kujiamini kwamba yuko tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Rais Ruto amesema kuwa haya wakati kunradhi. Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Ruto amesema kwa kauli ya kujiamini kwamba yuko tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Katika hotuba hiyo, Rais Ruto alisisitiza kuwa anajivunia rekodi ya utendakazi wake na mipango ya maendeleo na kuwa yuko tayari kukabiliana na yeyote atakayejitokeza kumtoa madarakani kupitia sanduku la kura mwaka wa 2027.
Mambo ya kilimo mtajionea wenyewe. Mambo ya SHA mtaniambia. Mambo ya affordable housing na mambo ya markets na mambo ya hostels na mambo ya ajira ya vijana mtaniambia. Na mtaniambia nani yako na mpango bora kuliko hii mimi niko naye. Hawa majamaa wengine hawa hawawezi kuwaambia mambo ya uchumi because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia mambo ya masomo ya watoto wetu because they don't know and they don't have a plan. Hawawezi kuwaambia chochote, watawaambia Ruto must go. One term. Kasongo. Sasa si mumewasikia? Wamewaeleza mambo ya kilimo hata siku moja?
Huo ndio mwisho wa habari zetu ndani ya 001 FM. Nitarejea timu hapo saa 4 kwa habari zaidi. Mimi ni Martha Okoth.